Tunakwenda katika tarehe 31 mnamo mwezi wa 12, tunakwenda kumwomba Allah atujaalie kama tulipata maradhi katika mwaka 2020, basi tukiingia 2021 maradhi yatuepuke. Kama tulifilisika mwaka 2020, kazi zikawa ngumu, mambo yakawa hayaendi, basi tunapoingia 2021 Mwenyezi Mungu arejeshe hali zetu za vipato vyetu vilivyotutoka. Kama tulikuwa tunataraji kuoa na dada zetu wanatamani kuolewa, 2020 imepita hivyo, insha Allah tunamwomba Allah 2021 Mwenyezi Mungu atie wepesi na wao waingie katika ndoa. Kama ndugu zetu walio katika nchi za nje ambao wanatafuta sheria, wanatafuta iqama, wanatafuta dokumenti zitakazowafanya kuishi kama raia katika nchi walizonazo, kama mwaka huu wa 2020 umepita ikiwa bado hawajafanikiwa, tunamwomba Allah ajalie katika mwaka 2021 wakafanikiwe, wapate iqama, wapate sheria, wapate dokumenti zinazo wasajili wao kuwa watu wa nchi hizo kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni amin. Wanaotaka safari, wanaomba visa mpaka wamekata tamaa, Allah, ikiwa kama mwaka huu 2020 halikutimia, tunamwomba Allah ajalie wapate visa katika nchi wanazotaka, na Allah atie wepesi 2021 wafanikiwe na majambo yaende katika hali iliyokuwa bora. Wenye maradhi hivyo hivyo, wenye mashetani hivyo hivyo, kadhalika na wale ambao walosibiwa na hatari mbaya ya uchawi. Kama kuna mtu uchawi unaye tu mwaka 2020 kajitahidi, bado uchawi umeendelea kumdhuru, tunamuomba Allah 2021 uchawi umuondoke kabisa, mtu huyu abaki salama, afanye mambo yake kwa uzuri biidhnillahi alkarim. Lakini tukatoa wito tukasema watu wafanye juhudi za maksudi, wajisajili haraka. Kujisajili ndiyo mpango mzima, wajisajili haraka. Katika kujisajili, maana yake utapojisajili utapewa kadi maalum yenye namba maalum, yani wewe unakuwa ni VIP, yani ni mtu maalum. Lakini wakati unapokuwa wewe ni mtu maalum tayari umejisajili, una fursa ya kupata Zaitun Muishrina, mafuta yaliyotokana na mimea 20, kwa maana 10 inayopatikana nchi kavu na 10 inayopatikana baharini. Ikikusanyika pamoja, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia mambo yanakwenda katika hali ya aina yake. Nitaeleza namna ya utendaji wake, kila mmoja atasisimka mwili biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Ukijisajili unapata fursa ya kupewa chupa moja ya Zaitun Muishrina bure kabisa biidhnillah mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 2020 hapa hapa katika ukumbi wa judo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jana nimeona kuna mama mmoja amenishangaza sana, kaonyesha kuwa na mahaba ya hali ya aina yake. Kaja hapa kasajili yeye, kawasajili na watoto wake watatu, hakutaka kuwaacha nyuma. Huyu anaelewa nini anachotafuta, basi atadharau kile anachotoa, kwa sababu unachotafuta ni ghali, kina thamani kubwa biidhnillah, kwa sababu dua hii ya kun fayakun haitajirejea labda baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo ukiipata wewe katika tarehe 30 umepata kitu kikubwa katika maisha yako, na huenda ikaenda kuangazia maisha yako katika mwaka mzima biidhnillah. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Na katika share ambayo wewe unakwenda kujisajili.
Ile sadaka ambayo utakayotoa ukajisajili ukapewa kadi hii, kuna pasenti ambayo inayotoka katika sadaka hiyo inakwenda kumhudumia mtoto yatima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika ardhi ya Sweden kulitokea mkasa majuzi juzi tu, kukampelekea mtu yeye pamoja na familia yake kuingia katika Uislamu, na sasa hivi ni msomi mzuri anayefuatilia darsa za Kiislamu kwa sababu ya tukio hili. Sikiliza vizuri hapa, alafu uone kun fayakun inapatikana wapi biidhnillah, alafu hapo uone, fanya haraka, jisajili haraka, kwa sababu kama idadi itatimia, wewe utaambiwa basi tena inatosha. Waache watu wafanye majambo yao, na wewe endelea na ishtighali zako. Katika ardhi ya Sweden kuna mtu mmoja, yeye ni baba wa familia, ameumwa, maradhi yake yakawa mazito, akaenda hospitalini akafanyiwa vipimo, vipimo vikaonyesha ya kwamba huyu ana sirtanu ria wa sirtanu lkabidi, yani ana kansa ya mapafu imetafuna mapafu yake yote, lakini ana kansa ya ini, ini nalo limeharibika kabisa, kiasi ambacho madaktari wakamwambia kwa hali ulokuwa nayo hauwezi kusurvive ndani ya mwezi mmoja, lazima ufililie mbali. Hebu fikiria, ndo wewe unaambiwa maneno haya, unasemaje? Ghalaqu anka albaba, madaktari wamekufungia milango, hauponi tena, subiria kufa, hamna jambo jingine lolote linaweza kufanyika upande wako. Yule bwana akaona kama ndi hivi basi nichukuliwe hivyo hivyo, anachechemea chechemea, niende nyumbani. Baada ya kufika nyumbani kuna watu wananidai na madeni ya watu, nikalipe basi, ili nikifa angalau niondoke sina madeni. Angalia mtu huyu, lam yakun musliman, sio Muislamu, lakini anaogopa madeni, hataki kuondoka na dhamana ya watu. Basi yule bana kajikongoja kongoja, akafika mpaka nyumbani, akatoa toa madeni yake, akaanza kutoa wasia, anawahusia wanawe pamoja na mkewe, anamwambia mama fulani, niitie watoto wangu. Wakaitwa watoto, akawaambia watoto, jamani, kwa ripoti ya hospitalini inasema mimi nina kansa ya mapafu pamoja na maini. Kwa mujibu wa kansa hii mimi sichomoki hapa, naondoka mimi, na kwa hali ya namna hii nimekuja hapa nyumbani ili nilipe madeni yangu. Kapiga simu, aitwe mtu fulani fulani ananidai kiasi fulani, kamlipa. Aitwe fulani fulani ananidai kiasi fulani, kamlipa. Baada ya hapo, yule bana anasema kuliko kukaa nyumbani bora nende nikafie hospitalini, kwa sababu nitakuwa angalau napewa vijidawadawa vya kunipunguzia maumivu. Wallahi, mkasa unasisimua sana. Huyu bana wakati anachechemea chechemea, anakwenda sasa, anarudi nyumbani, yani anarudi hospitalini, anapita mahala, anamwona mama mmoja mzee sana, ana vitoto takriban vya miaka kimoja kina kama umri wa miaka 12 hivi, chengine kina kama miaka 10 na kingine kina kama miaka 5 hivi, vitatu. Yule mama anatafuta tafuta katika yale madastibini yale, labda kutakuwa na chakula kiwe kimetupwa. Alivyoona vile akamuuliza, wewe mbona anafanya hivi? Akasema, naam, dunia imenitupa, yatima wanahangaika kama jinsi unavyoona, nachotafuta hapa angalau kipatikane kipande kidogo cha nyama. Watoto wangu hawa katika uhai wa baba yao, yani wajukuu zangu hawa katika uhai wa baba yao na familia yao ilikuwa iko vizuri, lakini baada ya kufa baba yao pametokea mitihani mikubwa. Kwa sasa wanaishi katika hali ya namna hii.
Walikuwa wanakula wanachotaka. Sasa leo wamenambia wanatamani angalau wapate kipande cha nyama. Uwezo mi sina, ndo najaribu kutafuta tafuta, labda naweza nikapata watu wametupa angalau kipande cha nyama. Yule bana akaona, kamchukua yule mama, kaenda naye katika sehemu ambapo panauzwa nyama, akalipa fedha. Kumbuka ni mgonjwa, anakwenda kwa kuchechemea, kwa kushikwa, lakini kaenda naye mpaka katika duka, kafika kalipa takriban bili ya muda wa mwaka mzima. Yule bibi awe anakwenda pale anachukua nyama kwa ajili ya hawa watoto ambao ni mayatima wanaoishi katika hali iliyokuwa ngumu kabisa. Basi katika tukio la namna hiyo alivyolipa yule bwana, sasa anakwenda hospitalini ili akamalize maisha yake huko. Alipofika pale amelazwa. Siku ya kwanza yule bwana anasikia mwili wake unakuwa mwepesi, maana mwili ushavimba, uric acid kila kona katika mwili wake. Sasa anasikia mwili unanywea, mwili unakuwa mwepesi, maumivu yanakata. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, anamaliza wiki, yule bwana anasikia mwili wake umerikava mzima. Anawaambia madaktari, jamani, mbona najisikia kama mwili wangu umepata nguvu, nipimeni tena, labda mlikosea nyinyi katika vipimo vyenu. Wale wakasema si hatujakosea bwana, subiria kufa tu. Kama bwana, mimi mbona najiona nina afya? Na ukitazamwa pia wajihi wake, uso wake unaonekana uso umekunjuka. Maana unajua uso wa mgonjwa ukiutazama unajua, akianza kupata nafuu ukimtazama unajua pia. Basi yule bana katika mazingira kama yale, wale madaktari wakasema inawezekana labda, hebu tujaribu tena kufanya vipimo tena. Wakamfanyia vipimo. Subhanallah, tusemeni la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Naam, alipofanywa vipimo madaktari kwanza wakashtuka. Ripoti yake ya mwanzo na ripoti ya sasa. Ripoti ya mwanzo inasema huyu jamaa akisurvive katika maisha yake ni mwezi mmoja. Ripoti ya pili inasema huyu bwana hajawahi hata siku moja kuumwa maradhi ya kansa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wanamuuliza wale madaktari, wewe umetumia dawa gani? Tuambie, kwa sababu haya maradhi yanadhuru na kuua watu wengi, tuambie. Yule bwana akasema, kiukweli mimi sijawahi kutumia dawa ya aina yoyote, bali nilikwenda mimi nyumbani nikalipa madeni yangu. Baada ya hapo, wakati nakuja nilikutana na mama ana watoto mayatima, nikaamua kuwasaidia wale watoto mayatima. Daktari mmoja katika wale akasema, naam, basi nishajua dawa iliyokuponya wewe. Nimewahi kusikia mimi katika mafundisho ya Kiislamu wanasema mtume wao ana maneno anasema, dau mardakum bisadaqa, yatibieni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa hebu vuta picha hii, alafu sikiliza maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin. Maadamu utajua katika shea yako itakwenda kumtazama mtoto yatima, wewe bila shaka dua yako ni kun. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Hauna kansa, hauna chochote, bila shaka wewe umepona kwa sababu ya ile sadaka uliyotoa, kwa sababu niliwahi kusikia katika mafundisho ya Kiislamu katika hali ya namna hiyo. Yule bana akasema ndio hivyo, naam, hebu nitafutie Muislamu ambaye anajua dini aje hapa anisomee hayo maelezo ya Kiislamu. Katafutwa mtu akaenda pale akaulizwa maneno haya, akasema naam, sio hiyo tu, akanukuu na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, maneno ya hadithi ya Abu Darda. Abu Darda yeye anasema ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun, Kuna mtu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Alipofika kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, na kushtakia kaswata qalbi, moyo wangu umekuwa mgumu, moyo wangu una maradhi, mimi nina mitihani, naumwa, presha hazishuki na moyo umetanuka. Ya Rasulallah, na nimekuja kwako niombee dua au nielekeze nini nifanye niweze kunusurika. Sikiliza maneno ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aturidu an yalina qalbuk wa tudrik hajataka, je, unataka moyo wako uwe laini, maradhi yaondoke, presha ziondoke, moyo kuwa mpana uondoke, unataka hivyo? Na mimi nakuuliza wewe uliohudhuria hapa, unataka maradhi ya kuondoke? Unataka haja zako zifanikiwe? Basi na mimi nasema kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema irhamil yatim, muhurumie nani? Yatima. Tumemwona huyu mzee katika ardhi ya Denmark kamhurumia nani? Na tija yake ni nini? Allah amemponya maradhi ambayo madaktari walimkatia tamaa. Mimi na wewe Waislamu tuna iman, tuna yakini, tunajua mfanyaji ni Allah. Vipi ya kwetu yasiende yakafanikiwa katika dua kun fayakun? Anayesema mimi siamini kama nitafanikiwa, tunamwomba aondoke mapema, kwa sababu sisi tunaamini tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah, tena inshallah. Haya, akasema muhurumie yatima, wamsah rasahu, mfariji, muondolee maumivu, muondolee machungu, wa at'imuhu min ta'amik, na umlishe katika chakula chako. Ndio maana tukatangaza hapa, pamoja na kwamba we unajisajili, lakini kadhalika tunahitaji zipatikane sadaka za mbuzi. Kama kuna mtu anaweza kutupatia mbuzi mmoja, kuna mtu anaweza kutupatia mbuzi wawili, kuna mtu anaweza kutupatia watatu, yupo mwingine yeye uwezo wake mkubwa anaweza kutupatia hata mbuzi 100. Tunamwomba afanye hivyo, kwa sababu utakuwa umewalisha mayatima, kwa sababu hii sadaka itakwenda katika watu mayatima na wale wasiojiweza. Allah atajalia kila la kheri. Tusemeni amin, tusemeni tena amin. Jana mashallah, yupo mama yetu mmoja hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ametupatia pesa ya mbuzi jana hapa hapa katika ukumbi wa judo. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe jaza njema fi dunya wal akhirah. Huyu hawezi kufeli, hawezi kufeli, hawezi kufeli kabisa, iwe itakavyokuwa atafanikiwa biidhnillahi alkarim. Haya, Mtume akasema ukiyafanya hayo nini kinachotokea? Yalinu qalbuk wa tudrik hajatak, moyo wako utakuwa laini, maradhi yataondoka na haja zako na shida zako zitafanikiwa. Sasa kama unataka kufanikiwa, jisajili haraka, kwa sababu katika share ambayo unakwenda kujisajili utapata Zaitumu 20 bure, lakini kadhalika vile vile utaingia kuna pasenti fulani itakwenda kumhudumia mtoto yatima. Wewe utakuwa umefanya kama alivyofanya ndugu yetu wa Denmark, na wewe utakuwa umefika katika hali ambayo ilikuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa Sweden inshallah, Allah ajalie kila la khair. Tuseme tena amin. Fursa ya kujisajili ndiyo hii, jisajili haraka. Lakini kama yupo mtu ambaye atakuwa anataka Zaitumu 20, labda unataka mbili, unataka tatu, labda kwa sababu ya namna ulivyosikia ubora wake, unataka nne, hizi kuanzia mbili, tatu, nne, hizi utalipia, hazitakuwa bure, utalipia. Yani wewe ofa unayo moja tu ile ya kujisajili ndio utakayopewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.